Maisha ya kawaida ya raia wa mkoa wa Kivu Kusini imekuwa changamoto kubwa baada ya mji wa Bukavu kutekwa na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na serikali ya Rwanda. Kwa mujibu wa vyanzo tulivyo navyo, bei ya bidhaa inapanda kwa kiwango cha juu. Wafanyabiashara upande wao wametaja kwamba asilimia kubwa ya wafanyabiashara wa tarafa za Uvira, Fizi na Mwenga wanategemeana na jiji la Bukavu ambako kwa sasa ni ngome kubwa ya waasi wa M23. Upande wa bei za bidhaa, aina ya mavazi, vinywaji, chakula na mengine mengi, bei hupanda siku baada ya nyingine. Upande wa usafiri mambo yamekuwa ndiyo sivyo baada ya lita moja ya petroli iliyokuwa ikinunuliwa kwa pesa 3,000 za Kongo kupanda na kufikia kiwango cha pesa 6,000 franka za Kongo. Hali hiyo imehasiri na kuminya mustakabali wa maisha ya kawaida wa raia wa mashariki mwa DRC, wakiomba serikali kuu kulivalia njuga swala la ukosefu wa usalama ambalo limekuwa chanzo kikubwa cha kuzorota kwa maisha ya raia wa mashariki mwa DRC. Licha ya kusainiwa kwa makubaliano ya mikataba ya kutafuta kurejeshwa kwa amani mashariki mwa Kongo kule Washington nchini Marekani na huko Doha nchini Qatar, hakuna picha yoyote inayoonyesha kurejea kwa amani ya kudumu mashariki mwa Kongo, maana kurejea kwa amani kunatokana na waasi wa M23 kukubali kuachia eneo zote wanazodhibiti katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini mashariki mwa DRC. Kauli zilizotolewa na msemaji wa serikali ya Kongo, Waziri Patrick Muyaya, zilikosolewa na viongozi wa M23 ambazo kwa mujibu wa Patrick Muyaya, M23 wanatakiwa kuachia eneo zote walizodhibiti kwa jeshi la serikali ya DRC, jambo ambalo limechukuliwa vibaya na viongozi wa muungano wa Mto Kongo AFC na M23, ambalo kwa mujibu wa wachambuzi wa masuala ya usalama linaondoa tumaini la kuondoka kwa waasi wa M23 katika ardhi ya Kongo. Upande wa muungano wa Wazalendo ni kwamba endapo M23 watakataa kuachia sehemu zote kwa serikali ya DRC, jeshi la Wazalendo lipo tayari kuondoa M23 kwa risasi na mtuto wa bunduki.